Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tunataka tukuletee kipindi kinachohusu ufugaji bora wa kuchi. Kuku aina ya kuchi ni kuku mashuhuri sana kwa hapa Tanzania kwa sababu ni kuku wanaopendeza, ni kuku wana utofauti, wana upekee, na ukiwatazama unaweza ukaona ni kuku wa ajabu sana. Sasa basi, mtazamaji, katika kipindi hiki tutajaribu kukuelezea kwa ufupi njia bora ya kufuga kuku hawa aina ya kuchi. Jambo la kwanza, ni vizuri ukachagua mbegu bora kama unavyoona katika hiyo video, au ni aina mbalimbali ya kuchi ambao sisi Mkulima Smart au kuchi tunao. Ukipenda unaweza ukapiga simu ili tukuelezee vizuri, na kama unataka kufuga basi tutakupa ushauri. Kwa hiyo baada ya kuchagua hao kuchi, maana kuchi ni kuku wa asili, wanahitaji mazingira ambayo ni asili. Usifuge kuchi kwenye cage au ukawafungia moja kwa moja, hapo utaharibu utaratibu wao na ukuaji wao utakuwa hafifu. Jambo lingine, kuchi wanapenda kula vyakula vya asili kama uwele, mtama, mahindi na vyakula vingine, lakini ili kuongeza thamani ya hivyo vyakula, basi unaweza ukaloweka ili hivyo vyakula vipate uzito mkubwa, viongezeke, ili upunguze gharama ya kutunza au kuchi. Na jambo lingine, ni vizuri ukawapa chanjo zote kama unavyowapa kuku, na ni vizuri pia ukawaandalia banda ambalo litakuwa safi, usafishe, uwape maji masafi, na vile vile banda liweze kuwapa usalama. Kwa mfano wakitaga mayai yao yasiweze kuliwa na nyoka au kuliwa na wadudu wengineo. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, utaona aina mbalimbali za kuchi. Kama huyo unavyomuona ni kuchi mwenye mkia mrefu, ambayo huyo ni mashuhuri sana kwa kupigana. Na huyo kuku ukienda mikoa ya Tabora ndani kabisa vijijini, au kuku wapo. Na sisi Mkulima Smart ukiwahitaji tunao. Na aina zingine za kuchi utaona kama itakavyoonekana, maana kuna kuchi ambaye ni mdomo mfupi, kuna kuchi ambaye ni mdomo kasuku, kuna kuchi ambaye ni mdomo kasuku lakini ana tobo katikati, na vile vile kuna kuchi ambaye ana mkia mrefu, kuna kuchi ambaye ana miguu iliyotanuka. Kwa hiyo hao wote ni aina mbalimbali za kuchi. Kama unavyoona hizo ni aina mbalimbali. Sasa hizo aina mbalimbali za kuchi zinakusaidia nini? Kwa mfano mtazamaji, unataka kuchi kwa ajili ya kupiganisha. Hapo ni lazima utafute kuchi ambao ni warefu zaidi, wenye mkia mpana, wenye shingo ndefu sana, ili huyo kuchi anakuwa ni stadi sana kwa kupigana. Lakini mwingine anataka kuchi kwa ajili ya mapambo. Kwa hiyo basi kuchi wa mapambo unaweza ukachukua hao pia wenye mikia mikubwa, wenye shingo ndefu na wenye upanga uliosambaa kulingana na wewe utakavyohitaji.
Lakini vile vile kuna wengine wanahitaji kuchi kwa ajili ya matambiko au kwa ajili ya haya mambo ya Kiswahili kama kuongeza biashara, mvuto wa biashara au kwenye madini na shughuli nyinginezo kama hizo. Kuchi anayefaa ni wale mdomo mfupi kasuku, lakini akiwa na tobo katikati. Maana kwa uzoefu sasa, wengi wanaotaka kuchi wa mdomo mfupi mwenye tobo huwa wanamtumia sana kwenye matambiko. Kama unavyojua Waswahili tuna mambo mengi ya kitamaduni, kwa hiyo kuchi yao wanafaa. Lakini vile vile mtazamaji, kuna kuchi wengine ambao ni vizuri tu wanavutia. Kwa hiyo ukiwa nao shambani, mtu akija kutembea ataona maajabu ya kuku au aina ya kuchi. Basi mtazamaji, ukitaka kupata maelezo zaidi au ukitaka kuanzisha huo ufugaji wa kuchi au ukitaka kununua hao kuchi, basi tutafute sisi Mkulima Smart. Kama hatunao, tutakuelekeza namna ya kuwapata, na kama tunao basi tutakuuzia kwa bei nafuu. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji wetu, sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara. Kwa hiyo ni lazima tuongeze thamani ya mazao yetu.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.